Watoto ni wajukuu wangu.
7-year-old Mbogo and his 6-year-old sister Wanjiku have been living with their grandmother after their alcoholic mother abandoned them 7 years ago. Their grandmother is, however, often away from home. She has to tend for 5 other children left in her care. So their unusual foster mother has been taking care of them since they were abandoned by their biological mother.
2 years ago niliwapata hawa watoto wakinyonya dogi, na ilikuwa nikaa ni msaada kwa sababu hata ikizaa huyo kijana yao anashika hizi dogi dogo anauza. Huwa tunashangaa sababu ukiona hiyo dogi mahali iko lazima hawa watoto wako hapo.
Meet Oscar, the adopted mother of these two children.
Wakati nilikuwa naenda kazi, sasa tulikuwa tunawatoa nje, sasa wanabaki na hiyo dogi, lakini sasa umbwa ilikuwa ilianza kuwazoea, ikaona ni kama watoto wake.
Umbwa inakuja inalala naye hapo kando. So kwanza itabidi uamshe mtoto ukiwa mbali, uchukue mtoto, uite mtoto ndio afukuze umbwa, ndio mchukue uende umlalishe.
Kuna mshosho mwingine hapa jirani yangu, watoto walikuwa wanacheza na mchanga hapo nyuma ya nyumba yake. Akafikiria achukue kiboko awatishe. Sasa vile alienda kuwatisha, hiyo dogi ikaona, ilimrukia.
Oscar's motherly instincts did not end there. She has on many occasions rescued the two children after they got lost.
Kuna mama mwingine marehemu ambaye aliaga, alipata hawa watoto Dagoretti Market huko, walikuwa tu wanaenda kurandaranda huko. Sasa dogi iko nyuma, na sasa anaona akichukua watoto itamuuma. Walikuja pole pole, walikuwa wanafika hapa kama saa 1.
And this dog is unique in many more ways.
Huwa inawapeleka mpaka shule.
6 a.m. on this day, Oscar waits patiently for the two to get ready and escorts them to school. Stays around until school closes.
Inawapenda sana juu inakuja saa ingine hata inakaa kwa school compound, inalala huko kwa uwanja.
We caught up with the mother to the two children, who unfortunately is still addicted to her local brew.
Kibarua nafanyanga ya 100 na iwezi tosha.
Efforts to seek assistance for the children have been futile. They were taken to a children's home but were returned home. And Oscar's motherly care is still the talk of this tiny village of Kirigo in Dagoretti, ensuring that at least they get an education. Indeed, a very rare occurrence, but it is unfortunate that such young children can be neglected and left in the care of this dog. And even worse still is the fact that they can contract diseases from this dog that has never been treated. Violet Otindo, K24, Dagoretti, Nairobi.